Kuhusu kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwa ujumla wa Tanzania wote tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazoendelea kuwafanya na kuendelea kuwatetea wanyonge katika nchi hii. Kuna swala la hati miliki ambao mnalipa 150,000, mmeomba mpunguziwe, nalo hili mtalichukua, mtalipeleka serikalini kuona kuwa je, nao wanaweza wakalipunguza. Tumeelewana? Swala la maji nitalijibu kwa ujumla wote leo swala la maji. Wakati ninaongea nilikuwa naongea na mkurugenzi wa idara ya maji hapa sasa hivi. Tuna mradi mkubwa Morogoro mjini ambao katika mchoro wao umeonyesha kuwa badala ya kujenga matenki kama mlivyosema yajengwe matatu, wanataka kujenga kwa ajili ya huku hapo juu mlimani ili maji yashuke mpaka huku chini. Tenki lao kubwa litajengwa huku. Huu mradi ni kutoka Ufaransa kushirikiana na serikali ya Tanzania.
Labda msaada wa World Bank au jambo lolote lingine, lakini sasa sisi wenyewe tusimamie, tuwe tunakagua mara kwa mara, tunaangalia tunavyoendelea, kwa sababu la kwetu sisi likiwa zuri litakaa miaka 30 40, litaendelea na vizazi vinavyokuja. Lakini kesho unaambiwa limekaa upande kreki. Sasa sisi tuanze kutafuta hela kutengeneza kreki. Huyu bwana engineer akishapata hela yake mfukoni, basi kesho anakukabidhi, mnaondoka. Mimi nadhani tuangalie nani engineer, muangalie hii hapa hii. Umeelewa?
Kamati ya zahanati
Tumeona.
mnaiona?
Sasa anakabidhiwa nani?
Mjumbe wa kamati huyo hapo.
Mjumbe wa kamati.
Aliuliza swali.
Aha. Basi hakikisha umeme unaingia zahanati.
Yaani inawezekana.
Naondoka nao.
Isije ikaliwa.
Asante sana mheshimiwa. Bariki mheshimiwa.
Tupate nauli ya kwenda Matongo, zahanati ikamilike ile.
Asante sana mheshimiwa.
Haya. Ah, jamani, mmeiona eh?
Tumeiona.
Haya, mwenyekiti ndo kapokea.
Mwenyekiti wa kamati.
Mwenyekiti wa kamati kapokea.
Wewe, hiyo cheki tunze vizuri, ushike vizuri. Ushike vizuri.
Sasa kuna swala moja ambalo nataka niliongelee.
Mheshimiwa diwani.
Sikilizeni basi.
Kwanza niongee kidogo, wanajeshi wanatusumbua sisi kule, mahindi yanakufa kwenye majani. Tunashindwa kwenda bwana.
Wapi Pangawe?
Paeje.
Pangawe sio kwangu. Pangawe Morogoro vijijini. Hebu mwandikieni barua mbunge wa Morogoro vijijini aje afanye ziara kwenu huko asikilize. Sasa mimi siwezi nikaingia eneo la mtu mwingine. Mimi eneo langu la manispaa tu.
Haya, ajira vijana wetu waliambiwa wanaandika tafoli huko ambako wanakufa na njaa, wengine wanaumia bwana.
Na hiyo
Ajira hawapati.
Mheshimiwa Diwani.
Sawa, la ajira nalo tuambie.
Nasema hivi, swala la ajira
Upendeleo. Mheshimiwa Mbunge.
ambako wanasema kwenye mwendo kasi alikuwa anaongea wewe, sio? Ndio unadaiwa 100,000. Sawa? Mimi nitalichukua hili, nitalipeleka kwa maofisa wao. Wao wameshasema wacha tutakwenda kuulizia kule anayehusika ni nani. Sawa? Kwa sababu anayehusika atakuwa anayeajiri.
Ndio.
Tutaongea na viongozi wao kwa ajira zinazotakiwa, sio kwa hela.